Usiku wa jana ndani ya Upepo Garden iliyopo Mbezi Beach, Dar es Salaam ulikuwa ni usiku wa kusherekea siku ya kuzaliwa ya moja kati ya managers wa msanii Diamond Platnumz, ambaye yeye kwa asilimia kubwa huwaga anashughulika na masuala ya muziki ya Diamond Platnumz nje ya mipaka ya Tanzania lakini pia Afrika. Sasa jana ilikuwa ndo birthday party yake ambayo ilifanyika ndani ya Upepo Garden iliyopo Mbezi Beach, Dar es Salaam. Birthday ambayo ilihudhuriwa na mastaa wa muziki na mastaa wengine tofauti tofauti, star kama Marioo, Baba Levo, star kama Young Lunya, Q Chillah na wengine wengi ambao walihusika katika kushow love katika hiyo siku mahususi na maalum kwa ajili ya manager Sallam SK Mendes Don. Sasa party ikiwa inaendelea, moja kati ya vitu ambavyo vilitengeneza story mpaka kuamka hivi leo asubuhi na kwa siku ya leo ni kuhusiana na managers wa Diamond Platnumz ambaye ndiye alikuwa mwenye sherehe yake Sallam SK kufunguka kwamba ule wimbo hit song ya Marioo ya Mi Amor ilikuwa ni project ya Marioo featuring Diamond Platnumz, lakini yeye mwenyewe Sallam SK alimwambia kwamba hiyo itakuwa ni hit song, cha msingi fanya peke yako. Ambapo sasa manager huyo Sallam SK ambaye ndiye alikuwa mwenye sherehe alisema kwamba hapo mwanzo wimbo wa Mi Amor wa Marioo alitaka kumshirikisha Diamond Platnumz, lakini yeye akamshauri autoe bila ya Diamond kwa sababu aliamini kwamba wimbo huo ni hit song na tayari haumuhitaji Diamond. Yani kwamba kabla haujatoka Sallam SK aliuona kwamba utafanya vizuri, utakuwa hit song, so haimuhitaji Diamond Platnumz kwa kuweza, so unajua tena ukifanya kazi na Diamond lazima wimbo utapata nafasi zaidi. So yeye akamwambia kwamba believe, bila Diamond Platnumz wimbo utafanya vizuri. Ndicho ambacho kilitokea, wimbo bila Diamond Platnumz, lakini this time umekuwa ni hit song na moja kati ya ngoma ambazo Marioo anapoperform popote pale mashabiki wanawimba, na pale ambapo ile beat yake inaanza kila mtu anafahamu nini ambacho kinafuata. Wewe mwanafamilia wa Rick Media, tuambie, je, kama wimbo ungekuwepo, vocal za Diamond Platnumz zingekuwepo, ingekuwaje? Unahisi kwamba ubora ungeongezeka ama kuna kitu ambacho kingepungua? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.